One. Mambo uko fiti?
Thank you. Ko fiti mimi.
Sasa watu wengine nimekuwa nikiwagotea, wewe sitaki kugotea, nikusalimia aje? Eh?
Vile utanisalimia.
Mambo uko poa?
Poa sana. Yeah, I'm good.
Unaona mpaka masikio yangu kuna watu wanaongea wanasema nikusalimie tu. Mmoja anaitwa Ibra, mwingine anaitwa Ombese, mwingine Malik.
Nimesalimika.
Salamu zimefika
Eh, zimefika, nimesalimika.
kabisa. So Nasha, mimi nataka kwanza na ngoma yako na data.
Yeah.
Hiyo nyimbo, hiyo video, kama kuna mtu hajaiwatch aende awatch. By the way, go and watch that tune called Na Data by Nasha. Hey, hiyo video mulifikiriaje na hiyo video iliishaje?
Well, I remember tulipatana na Regan. I did the collaboration with Regan.
Yes.
So tulipatana studio. Actually we met, waliongea na management. Then tukapanga tukaenda studio. We start, yani tulianza from scratch. Yeah, so we had to sit with the producer, atengeneze beat from scratch and everything. Yani it's an idea that just came along, ili flow tu.
You want to tell me mko mnajua na Regan before your video?
Nilikuwa nimemresearch. Nilikuwa nisha research kila kitu and I was like, I must sing with this guy.
Oh. Hey.
He's very talented. Yeah.
Kabisa. It is a beautiful song, si ndio?
Yes, definitely.
Lakini wacha turudi nyuma kidogo. Safari yako ya muziki ilianzia wapi, Nasha?
Okay, so basically, I finished high school in 2019.
Aha.
Aha, sasa kumaliza high school, my mom told me I should, since I have a talent, I should start singing, I should go to a studio, do something, you know.
Alright. Alikuwa ameonea wapi hiyo talent?
Nilianza kuimba nikiwa mdogo.
Ah.
When I was in primary, I don't know when I started.
Okay.
I just started singing, I practiced pole pole hivyo. Mpaka nikamaliza high school. 2020, it's when I started singing like officially. Yeah.
Hapo sawa. So niambie hii shughuli ya Nexus mlifanya Mombasa and the dancers walikuja hapo wakafanya acrobatics and everything.
Yes.
I was watching, I was there and I really loved your performance.
Thank you, thank you. I appreciate it.
Hiyo energy ukiingia stage inatoka wapi?
I don't even know. I don't even know. Personally, I'd say the me outside there and the me here on stage, it's a totally different person. Yes.
Kabisa. Niambie hii collab yako na Joefes ilikujaje?
Collabo na Joefes, it was through my management. So we had to come to Nairobi. Ni Joefes akawa ametuita. So me, I thought it was a project with Joefes peke yake. Then we were like, why don't we do ours? So we had to do like 2 songs. Yes.
Ah, kuna hiyo Essence.
Essence na sana. Oh, not Essence. Ya Joefes ni Unaonaje.
Aha. Ndio.
Essence is part of the EP. Yeah.
Oh, tell me about the EP then.
Okay, so EP, it took a long journey. I don't really remember when we started the EP, but tulikuwa tumeanza pole pole, like to write songs, go to the studio and everything. Kwenda Nairobi, my manager had to import even a producer called Bonga from Tanzania, so we can do Naichezaje.
All right. Hapo sawa.
Yes, so it was a very long journey. Ilibidi tukuje Nairobi, we had to look for a place to stay. Yani, it was a definitely long journey, but all through tulimaliza and it was amazing. Yeah.
Kabisa. Big up on yourself.
Thank you.
Kama kuna mtu anataka kukufollow kwenye social media platforms anakufuataje?
Social media platforms, pale Instagram ni Nasha_Travis, Facebook Nasha Travis, pale YouTube Nasha Travis, yani kila kitu Nasha Travis.
Kabisa.
Yes.
Kuna jamaa yuto Mwashi hapa anataka kumuulizia swali.
Yeah.
Unajibu DM?
Yes, I do, definitely. Why not?
Hapo sawa. Haya, utatupigia ngoma moja before utoke, si ndio?
Absolutely.
Ndio hiyo sasa. Love Rabad, make sure mna follow Nasha Travis. Wewe kama hujafollow huyu si unapitwa na dunia. Ona huyu. Haya haya. Right about now, once again, introducing Nasha Travis.
London.